Maskini mimi SIWATU. Maisha haya mpaka lini? E Bwana, e Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini kujificha na kujificha nyakati za shida?
Hivi huyo hewani mpaka sasa hajarudi. Anafikiria hapa ni mtoto wetu yatima eh? Subiri akili atanitambua.
Mama, kwani unamnyanyasa SIWATU mama? Kwani hapa si kwa wazazi wake pia?
Ishia hapo hapo. Unajifanya una huruma eh? Hebu nitokee hapa. Sogea mwanaharamu mkubwa wewe. Kitu gani ambacho kinachokuchelewesha? Au tena mara yako? Sikiliza baradhuri mkubwa. Chukua ndoo, ile mtungi yote ya jikoni na ule wa ndani.
Sawa mama. Mama, mama. Kwani unafanya hivi mama?
Bwana jambo. Kaeni. Jana tumejifunza nini katika somo la hisabati? Na niliwapa kazi muifanye, je, mmeifanya? Ndio. Andika kwa bao kila mmoja. Darasa lenyewe sio la hisabati, kazi yenyewe hujafanya. Kwa nini hujafanya kazi?
Samahani mwalimu, nilishindwa kufanya kazi kwa sababu mama alininyima kibatari, aliniambia mafuta yanaisha.
Wewe na SIWATU mnaishi nyumba moja?
Ndio.
Mbona SIWATU kaandika?
Ni kweli mwalimu, anachosema Sijawa ni kweli. Mimi nilifanya kazi nilipotumwa kachanje kuni.
Eh? Poleni watoto. Nitaandika barua kuwapelekea wazazi wenu ili waje hapa niongee nao. Ila Sijawa, hakikisha unafanya kazi ya jana ndio ufanye kazi ya leo. Umenielewa?
Sawa mama.
Bi mkubwa vipi? Mida ndo hii, fanya mchongo faster faster tufanye mambo mengine.
Sasa sikiliza. Nataka nifanyie kazi. Si unamjua?
Kazi gani bi mkubwa?
Ili nipate njia ya kumfukuza pale nyumbani.
Bi mkubwa, kazi ndo hiyo. Zishakwisha.
Kitu nipende, mbona unanisikia?
Tulia time.
Lipelekwe mbele ya sheria.
Ni kweli usemavyo Bi Mwajame, ila tumwahishe binti hospitali ili kuokoa maisha yake.
Karibuni. Karibuni sana.
Asante dokta.
Pole, mweke hapo, okay. Anaitwa nani?
Anaitwa SIWATU.
SIWATU nani?
Jina la baba yake silifahamu.
Tatizo nini?
Dokta, tatizo hatulifahamu, ila huyu binti tumemkuta njiani akiwa amezimia.
Muuguzi, mchukue huyu mgonjwa ukamtundikie drip ya maji, akipata fahamu tutaendelea na vipimo.
Pole sana binti.
Asante.
Unaweza kuniambia unaitwa nani?
Naitwa SIWATU.
Unakumbuka mara mwisho ilikuwaje?
Ndio nakumbuka. Ilikuwa jioni. Naenda kuchanja kuni. Ghafla
Pole. Niambie ili niweze kukusaidia.
basi akatokea kesi, akanishika kwa nguvu, akanivutia kichakani, alafu akaniwa.
Pole. Pole sana binti. Kwa hili swala serikali haitalifumbia macho. Lazima italifanyia kazi. Hii swala la maisha, sawa? Haya. Pole sana.